Kitufe, usiende kucheza mbali, chakula kinakaribia kuiva.
Sawa mama, nipo na ba mkubwa. Eti ba mkubwa, unaumwa moyo?
Mmeshaanza kutangaziana?
Mimi navyojua niliambiwa eti mgonjwa wa moyo mapigo yake hayadundi.
Eh, ndio kama sasa hivi mimi hapa nilipo situmii moyo, natumia maini. Maini ndo yanayodunda, moyo umesimama mpaka nipone.
Ba mkubwa, unaonekana wewe mwanasayansi mkubwa. Nisaidie basi homework ila mama asijue.
Wataka nikusaidie mambo ya shuleni?
Ndiyo, ila mama asijue.
Ushapigwa shuleni kwenu mpaka ukapoteza kumbukumbu?
Ba mkubwa, shuleni kwetu wanachapa.
Haya, nenda kalete homework nikusaidie.
Asante ba mkubwa, ngoja nikasome maswali ili mama asinikute na daftari.
Ngoja nikuoneshe what my mama gives me. Nikusaidie homework, wewe ndio umenipeleka shule. Mtoto na kielele kama bomu la kuzika ardhini. Ngoja kesho urudi, huwezi kukaa kwa miburuzo utakaoburuzwa na walimu wako.
Shemeji, ugali uwe mlaini sana au mgumu?
Nao kula nyie, nitakula huo huo.
Sisi hapa tunakula nini wali. Mume wangu ameniambia nikupikie ugali.
Ah, kumbe nyie mnakula wali. Haya basi, we pika wowote.
Nimepishana na mama. Ba mkubwa, nimekaidi maswali matatu, nikuulize nikajaze. Swali la kwanza, eti kivumishi ni kipi kwenye sentensi hii? Juma ni mwizi.
Hiyo hapo unatafuta kivumishi. Kwanza nikuulize tuanzie mbali. Na unajua maana ya kivumishi? Yaani kitu kinachovuma, kitu kinachovuma.
Vya kuvuma na navijua, kuna upepo unavuma ndo unaleta kimbunga.
Ya kwenye sentensi yako kuna upepo au haupo?
Hakuna.
Huo mwalimu wako amekuwekea ni mtego. Kwa hiyo hapo inabidi ujaze. Juma ni mwizi wa upepo, alafu pembeni unamwandikia mwalimu upepo ndo kivumishi. Atakuona genius sana, atakavyokufanya utakuwa mfano wa shule nzima. Anaweza kukupa hata zawadi, yaani kwa kumfumbua fumbo.
Ba mkubwa, wewe kumbe una akili. Swali la pili ni kitendawili. Kinasema nini? Nyumba yangu ina wapangaji wengi.
Hapo jibu ni kwapa. Kwapa lina vinyweleo vya kujificha. Kwa hiyo hapo andika kwapa. La mwisho,
Shemeji, karibu chakula. Kitufe, kaoge uje ule.
Sawa mama. Kashaondoka. Ba mkubwa, swali la mwisho limeandikwa mgagaa na upwa.
mgaka na upwa ni mzululaji.
Asante ba mkubwa, sitakusahau.
Meno. Vitu vimeingia menoni.
Jamani mama, yaani mama umeenda kuniachia ukoko na ugali.
Uko na ugali? Hebu ngoja. He, Mungu wangu. Hebu ngoja nije. Shemeji, wana wamekula wali wote.
Mzee anaweza kula mawali yote hayo. Mimi sijala.
Mbona ugali wako hujaguswa?
Kama hujaguswa uguseni nyie.
Mimi nataka nimfumanie kakaangu. Yupo kwangu, kaja kutoka kijijini, ana kliniki ya moyo. Nikifika kazidiwa, nikiondoka nasikia mzima kabisa.
Kesi iliyopo mbele yetu ni kesi ya Bwana Jumbe Manumbu, kaja kumshtaki kaka yake Bwana Yombo Manumbu kwa kosa la udanganyifu wa kuumwa moyo na kutaka kumwingilia kwa nguvu mke wake yeye akiwa kazini.
Sasa alikuwa kazini kaonaje, anaamini mwanamke hadi baba akutufundisha hivyo.
Kimya wewe, kibaka mmoja, watofautikana tapeli.
Nimekutapeli wiki.
Sanjar, mimi napigiwa simu Yombo navamia wanajeshi na ile domo yake refu kakamata huko. Mimi nikajua wasema Yombo kashakufa tupeleke kimaiti kijini kwao, kumbe bado ipo zima. Mimi napigiwa simu naambiwa Yombo kajifanya yeye Zee Bombwe, kumbe Zee Bombwe ni mwanajeshi na wamepiga sana Yombo, sijui hata kama maji naweza meza. Basi we nenda kamwangalie Yombo.
Ah, we ndo mwanajeshi namba ngapi? Baba, acha kunifanyia kejeli, nimeshakwambia ukweli wote. Mimi nimekwambia ni tamaa tu ndo ziliniponza, na ngoja nikwambie ukweli, bosi wangu ndo alonituma. Yaani siwezi kufa peke yangu, acha nikasingizie waje wakapinue hizo ndevu hapa. Siwezi, yani mimi ndo nimefanywa hivi jamani, mgongo sio wa kwangu, miguu sio ya kwangu, siwezi kufa peke yangu, ngoja nikasingizie. Yaani baba, yule baba ukitaka uamini, kabadilishe nguo uje uongee naye, utaniamini ninavyokwambia. Haki ya Mungu nakwambia. Natumai ameshafika, ngoja niende ofisini narudi. Ole wako unanidanganya. Ngoja nimsubiri huyu mwenye ndevu kama mshikio wa ndoo. Yaani leo nitakachomfanya huyu hatokani anisahau hata siku moja.
We Yombo, kwa nini nachokoza watu eh? Nachokoza wanajeshi eh? Tangu lini wewe kuwa wanajeshi eh?
Hebu tuliza mdomo nikupashe.
We natuliza domo mimi kama nani eh?
Nakwambia wewe mwenye mdomo kafa atisikilini, nisikilize kwa makini. Kwanza walio nikamata walikutukana, mimi nikasirika kwa sababu bosi wangu alitukanwa. Alafu kumbe sio wanajeshi. Kwanza picha linaanza eti yo yule bosi wako, bosi gani yule? Huyo bosi chokola. Wewe ungekuwa ungefurahi. Tena wakaongeza eti yo yule bosi wako, yeye ni bosi au kenge mwenye bleach? Nikasema jamani, tena wakaongezea huna cha kuwafanya. Wameongea mengi.
Afu kumbe hawa mbuzi hawajui kama mimi ndo rawate.
Yaani bosi nakujua mikwala yako, wakija waambie wewe ndio mwanajeshi original, wengine hao wote wanafoji. Tena uamshie dude tupate ratiba ya kuzika mapema.
Nani iko zamu hapa? Nataka nani iko zamu eh?
Nimesikia umeita aliyoko zamu, wewe ndio bosi wake Yombo.
We nauliza mimi kama nani eh? We najua mimi mbuzi kabisa wewe, mimi ndo wanajeshi yenyewe.
Ah, so wewe ndo jeshi yenyewe.
Mimi ndo jeshi, mimi ndo sungusungu, mimi ndo mugambo, naweza nukisha kituo zima hii au nichome moto ili wewe amini. Yombo ambia hawa.
Utakufa vibaya wewe muhindi wa kuedit wewe, you will die. Kweli bosi hawakujui.
Kwanza kwa nini nakamata fanya kazi yangu eh? Toa ndani.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Samahani sana. Basi naomba tuende ukaandike zamana kwa ajili ya kumtoa Yombo. Twende basi, chumba kipo kule cha kuandikia zamana.
Mimi nilikwambia nini eh? Subiri hapo nikakutoe, subiri nije Yombo.
Habari kwa ufupi, marehemu alikufa kashangaa. Haya bosi, nenda.
Yombo, kule likopelekwa mimi ndo likoenda wewe.
Tena kwa ulioongea wewe, na hizi umepelekwa mbali kuliko mimi. Kwanza vipi, miguu inaendeleaje hapo?
Alafu we shenzi ndo umesema wale sio wanajeshi eh? Wamerukisha mimi samasoti, wametembelea devu mimi, nimepanda ngazi. Yombo wewe ndo chomesha mimi.
Hapa mbona robo? Mimi nimekula tangawizi na chai ya moto pembeni, tena haina sukari. Hapa nilipo mdomo unawaka moto kama nimepiga busu injini ya ndege. Kwa hiyo nataka je nikuhadisie, yaani itakiwa uje uone mwenyewe kama hivyo. Na kwa taarifa yako, hapa hakuna wa kututoa, labda umpigie huyo wakala wako wa Zambia aliyoko nyumbani, huyo mkeo aje atutoe.
We Yombo shenzi sana wewe.
Wewe mzee keza nini humu ndani au hamjatosheka? Ni huyu baba anasema yale mazoezi kayazoea, hakuna mapya.
Baba, sisikilize Yombo eh. Mimi hakuna, mimi sina shida eh. Hii Yombo inanopoka tu. Ye baba, pole kwa kazi ilonipa eh. Mnajua mmechoka sana au kuna kazi nyingine?
Yaani hapa kazi zipo nyingi, atakuja afanye mkeo, si anakuja. Najua akifika hapa atabwatuka tu, atafanya kazi, atapiga deki mpaka juu ya paa. Alafu wewe mbona unaongea sana wewe mzee, shida nini? Ndo nilichoambulia shuleni kuongea, nilipata division 1. Haya, njoo ongea huku na majani, utafyeka mpaka maneno yaishe. Toka nje, toka nje. Mdomo huu nyie, mdomo mbaya.
Mungu najua lipa eh. Haya nenda toka nje mambio wewe.
Na wewe hapo unaicheka, njoo cheke na choo.
Ndo yamekuwa hayo baba.